Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziende kwa Mtume Muhammad sallallahu taala alaihi wasallam. Ndugu yangu, nitaomba usiwe na haraka siku ya leo. Nina jambo muhimu sana nataka nikueleze, nikufundishe na nikuelekeze. Una mali zako, una neema ambazo Mwenyezi Mungu amekujalia. Mali zako hizo unahakikisha unazilinda na kuziwekea ulinzi. Una simu yako mathalan smartphone umeinunua kwa 500,000, milioni, milioni 2. Unachukua simu yako hiyo unaipeleka dukani wa kuwekea screen protector kwa ajili ya kufanya nini? Kuiwekea ulinzi. Unajenga nyumba yako, nyumba yako hiyo kabla haujahamia unaenda unaweka magrill madirishani humo, unaweka milango, mlango wa mbele unaweka tena mlango na unaweka na geti, mlango wa nyuma unaweka mlango wa kawaida unaweka na geti. Kwa ajili ya nini? Ulinzi. Chumbani mwako watoto wako kabla hawajalala umewafungia chandarua juu. Kwa ajili ya nini? Ulinzi dhidi ya mbu. Nyumba yako umemaliza kuijenga, unasema hapana, nyumba yangu ipo wazi, naiwekea fensi na uzio ili kuprotect kilichopo ndani ya nyumba yangu. Nini? Ulinzi. Unaenda mbali zaidi kwamba hapana, hii fensi niliyoiweka wezi wanaweza wakaruka, naweka fensi ya umeme juu, electric fence. Unaita mafundi, unaweka electric fence kwa gharama kubwa mpaka mamilioni ya pesa. Kwa ajili ya nini? Ulinzi. Unalinda kilichokuwa chako. Wewe una akaunti hapo ilipo ya simu ama ya benki, unaambiwa ili akaunti hii iweze kuwa salama lazima uweke password, password ambayo hupaswi kumwambia mtu mwingine yoyote yule. Hata unapoweka password yako hapo, unapotaka kutoa pesa kwenye simu utaangalia kulia na kushoto ili mtu asione. Unafanya nini? Unalinda pesa zako katika simu. Hapa juzi juzi tulikuwa na janga la corona, na serikali ya Jamhuri ya Tanzania na ulimwenguni kwa ujumla ikawa inahamasisha watu wachome chanjo za corona. Kwa nini? Unailinda afya yako isishambuliwe na wale virusi wa corona. Mwanao, mtoto wako amezaliwa hospitalini, manesi na madaktari wanakuambia mchome sindano mtoto huyu, chanjo ya surua, mchome chanjo sijui ya nini nini, ulinzi mtoto yule asije akashambuliwa na maradhi. Kwa hiyo tuna protect vilivyo vyetu kwa njia mbalimbali, tunajikatia mpaka bima za nyumba, mpaka bima za magari, tunaweka electric fences, tunaweka password siku hizi mpaka milango kuna vitasa vyenye password na fingerprint. Tunalinda vilivyokuwa vyetu kwa namna mbalimbali. Wengine mpaka tunatembea na mabodyguard na silaha viunoni kwa ajili ya kuzilinda afya zetu na usalama wetu. Lakini sasa tunajisahau. Kuna watu hao ambao wewe jenga nyumba yako, weka magrill, zungusha fence, weka geti, weka na Masai getini au mlinzi security guard ana bunduki, weka electric fence juu ya nyumba, weka milango ya Kituruki, mlango wako mkubwa ambao hauvunjiki, hauingiliki. Lala wewe mwenyewe pembeni ukiwa na silaha ya kila aina, weka chandarua, choma chanjo wewe pamoja na watoto wako. Lakini kuna viumbe wao hao watapita, Masai yupo, silaha yako ipo, electric fence ipo, magrill katika madirisha yako yapo, milango yako ya Kituruki ipo. Wao watapita, watakuja ndani, wataingia ndani, watakufikia, watafanya vya kufanya, watakutumbukizia maradhi, watakufunga riski wewe pamoja na watoto wako, watawachezea watoto wako, kisha wataondoka. Unajilindaje dhidi ya viumbe hawa wa kichawi na kishaitani? Kama upo more concerned na very concerned na familia yako na afya yako na biashara yako, dukani kwako unaweka mpaka CCTV ili uweze kumonita kila kinachoendelea, na kama kuna mwizi uweze kumjua na kupata alert mapema. Unaweka mpaka alama madirishani ili kama kuna trespasser yoyote basi alamu iweze kupiga makelele ili uweze unalinda mali zako kwa gharama kubwa sana. Sasa je, upande huu wa pili, hawa viumbe ambao wanaweza wakaingia ndani kwako wanavyotaka na wakatoka wanavyotaka, unajilindaje dhidi ya shari zao? Katika kitu ambacho watu wengi bado hawajakijua vizuri ni kwamba asilimia 70, 60 mpaka 70 ya matatizo yanayotuandama katika zama hizi za leo, chanzo chake ni uchawi, Chanzo chake ni hasadi, chanzo chake ni mashaitani. Nisikilize, utanielewa vizuri. Yaani pengine wewe hapo ulipo hauolewi, sio kwa sababu Mwenyezi Mungu amepanga usiolewe, kwa sababu tu kuna mtu tena mwanafamilia amekufunga katika mlango wako wa ndoa, unahangaika mpaka leo hii, vigezo unavyo, lakini ndoa hazifiki. Yaani pengine hapo ulipo wewe unateseka na hayo maradhi na umemaliza mahospitali, ushafanya vipimo vya kila aina mpaka India umeenda na hauponi, sio kwa sababu Mungu amepanga usipone, bali kwa sababu kuna mtu ametumbukiza vitu vyake katika hayo maradhi ambayo wewe unayatibia hospitali. Pengine hapo ulipo dada yangu, ndoa yako ipo matatani kwa sababu unashindwa kushika ujauzito, hupati mimba, na haupati mimba sio kwa sababu Mungu amepanga wewe usizae, bali kwa sababu kuna mtu aliiba nguo yako ya ndani ulipoianika nje, akaipeleka kwa mganga mshirikina, akaenda akakuroga wewe, akafunga kizazi chako. Pengine hapo ulipo wewe umehangaika kutafuta kazi mchana kutwa, elimu unayo, vigezo unavyo, mpaka kwenye interview umefika, lakini wanachukuliwa watu ambao qualification zao ni chini na wewe umewazidi elimu na maarifa, wao wanachukuliwa na wewe haujachukuliwa. Sio kwa sababu Mungu alipanga wewe usiipate hiyo kazi.